So we have effects. Kwa kila job ambaye mtu anafanya kuna kuanga na effects, advantage and disadvantage. So today I want us to speak about, I want to talk about the effects working in mortuary. So tuongele kuhusu hiyo maneno, si ndio? Ama vipi? So we have effects working in mortuary. Tuko na mentally effects, physically effects and na hiyo ingine inakuanga the okay, wacha nitajaribu kuona vile nitaiweka, lakini kuna mostly ni mentally na physically, hizo ndio zinakuanga more effect me, yani hapo ndio kuna kuanga na shida sana. So unapatanga when we talk about mental effects working in mortuary, kuna kuanga na emotional numbing, yani ile design umeona kifo sana mpaka umeona results ya kifo, yani mpaka unakuwa wewe emotionally au feel like less feeling emotion, so ikushtui, hakuna kitu inakustua wewe, yani usaile wasee wanalia, wewe hata hiyo ikusumbui. Ukiona jamaa vile ana ye, watu wakimourn wakigrieve, wewe kwako hiyo it doesn't bother you, yani wewe umeshakuwa tu yani kimoda ile design ye hiyo kudisturb ambayo inakuanga mechanism ambayo inatakikana kufanya kazi kwa mochari, but unapata kwa hii sawa, kama umekuwa like ye wewe sasa ikushtui, hakuna kifo inakustua, na hii ndio mechanism inahitajika sana ndio uweze kufanya kazi kwa mochari, yani wewe ukuwe less of feelings, less of feelings. So unapata inaweza kufanya pia ukuwe isolated na hadi familia. So ya pili inakuanga ni yani kuchoka, yani unachoka na grieving process, kuona wasee wakigrieve, Yani wewe kila saa ni watu kulia, yani watu kuona tu negativity ya maisha. Unajua kila saa ukipale mochari watu wanakuja kama wako hakuna positive kitu, unaona positive ya maisha, unaona tu the dark side of life. So unakuwa like umechoka tu na ile kilio ya wasee, trauma, kuona tu grieving and trauma inakuchokesha tu pale. But wewe sasa wewe umezoea hii ni umezoea tu kilio, umezoea tu, yani wewe hakuna positive side unaona ya life. So unapata watu wengi wanafanyanga kazi kwa morgue, hiyo trauma na grief inakuanga sana sana juu wanakuanga umeshachoka. Ni watu wengi wamekuwa wakilia mbele yako, ni watu wengi wamekuwa wakiomboleza, wewe sasa hata hii kushtui na unachokanga, inafika mahali sasa hata umechoka. The other one through hiyo hizo mbili unapatanga kuwa less feeling na hiyo kuchoka juu ya grief na trauma ina leading to depression. Depression juu unapata hakuna mse atawork na wewe, una work alone sana. So watu wanakuja pale, wanakuja kwa purpose moja, wanakuja juu ya mourning, wanakuja kuchukua mpendo wao, na katika hiyo harakati they are grieving. So hakuna hata ile time utapata ya kuongea na msee poa. So unapata inakuanga design ya one way ya depression, juu una work alone, you are working alone in mortuary, wewe ndio uko peke yako tu na maiti, na huwa ina affect sana sana pia ukiwa young person, ukiingia pale sana kwa morgue, hii inaweza kuwahi mapema juu utaanza kuona the dark side of life, the negativity of life haraka sana. So handling of life kwako itakuwa ni kama ai, wewe umeshazoea depression, umeshazoea tu kulia, so hata ikusumbui. Na hata ukipata kwa family sa ile people are mourning, wewe kwako it doesn't bother you. Una get the fourth one, when we speak about mentally effect of working mortuary, kuna kuanga na disturbing while sleeping, yani sleep, ukilala kuna hizo mandoto, unaota hizo mandoto za morgue sana sana, sleep disturbance, hiyo unaota tu juu unapatanga mostly zile cases after incident zimetokea nje, polisi analetanga direct kwa mortuary. So unapata wewe mtu mortician ndio unakuwa wa kwanza Kuona those scene ambaye some scene si poa, zikuangi fiti. Unapata msee vile amemurderwa ama vile kama ni accident, hizo wewe ndo unabaki nazo. So saa ingine hata ukidoze unapata zina ku affect. So uko hapo tu, ukienda kulala kidogo unaota wa. Na hiyo pia imekuwa challenge sana, nilikuwa napitia hiyo design sana, hiyo ya sleeping disturbance. Unaota tu, wewe unaota tu ukiwa morgue, wewe unaota tu kifo tu anytime, nini nini. Na after hiyo mentally, kuna kitu ingine pia unakujanga ku appreciate ukisha kuwa na hizo, unakuja ku appreciate, deep appreciation. Oh, pole, nimesema appreciation. Okay, yeah, una appreciate life, you have deep appreciating of life, yani unapata kuona life is a gift. Ukiwa pale kwa morgue, hakuna mtu ambaye anatambua life is a gift kama mtu anafanya kazi kwa morgue. Apart, yes, side effect ya mentally za the sleeping, unakuwa emotionally numb, unakuwa na depression, unakuwa like exhaustion ya trauma, ya grief, but pia unakuwa na appreciation ya life. Unajua, unakuja kujua kumbe life is a gift. Ukienda pale mochari ndo utajua ya kweli life is a gift. Unaona hata design wasema ni wiki moja tu hatujaonana. Hiyo wiki, my friend, is so big. Hiyo wiki enda mochari uone vile mili zinaletwa ndo utajua ya kweli wiki moja ni refu sana. So unapatanga kuna kuanga na hiyo design yake. Apart from kuwa na hizo zote, kuna kuanga na sasa tu hapo, hiyo ni mentally. Now we go to the physically. Physically, the physical effect of working in mortuary unapatanga sana sana ni tunatumianga chemical pale kwa morgue, na through using of chemicals ingine huwa inaweza affect. So unaweza kuwa exposed to the chemical which inaweza lead to cancer, yeah, na hata pia inaweza kuaffect hadi skin, too much of it, juu unapata lazima mwili uembalm, na the embalming itself is a mixture of chemicals. So too much unapata saa ile kila saa uko tu pale una embalm, hii ni chemical unakuwa exposed nayo, na saa ingine mistake inaweza fanyika hata ikurukie. Unaweza enda kuembalm saa ingine katube ipasuke. Juu nakumbuka tukiwa kwa morgue sana sana hiyo the drum ya embalming solution huwa inaekango juu, so when the body mwili the nini ikiwa juu, mwili iko chini, so the pipe itatumika tu, utachukua pipe udunge kwa the vein. So by mistake unaweza enda kudunga upate maybe pale the pipe imeacha, so inaweza mwagika, ama upate hata hapa inaweza kuwa tu na nini yoyote tu, unapata hiyo chemical imekumwagikia. So unapatanga yes, kuna hiyo challenge yake ya chemical sana sana, ambayo hiyo pia inakuanga another problem. Ndio maana wana require the moment unaingia kwa mortuary, sana sana ikifika kwa autopsy room, ukuwa umevaa gear vizuri kabisa, ndio anything ambayo ita happen unaweza kuwa like sasa ukiwa umevaa gear zako iko fiti. So the second physical effect of working mortuary inakuanga injury. Injury aje? From lifting bodies. Unapata ile design kila saa uko pale, unajua si mochari zote ziko na hizi equipment ya kuinua mwili, so most of the time unaweza pata uko peke yako maybe, na unataka kuweka mwili kwa fridge, so hiyo itabidi utumie tu nguvu. So katika hiyo harakati saa ingine mwili inaweza kuangukia ama ugongwe pia na hizo mabati za hizo yani equipment ambazo zinakuanga pale kwa morgue, unaweza gongwa nazo, unaweza pata imeanguka, ama pia ulikuwa unajaribu kuweka mwili ika drop ikakuangukia. Hizo ni vitu zinafanyikanga. So injury inakuanga sana sana inaku affect kabisa. And then the third one unapata kuna kuanga na hii nini, kusimama sana pia, juu unajua kwa morgue unasimamanga so long. Kwa hiyo chemical umesimama for long, so unapata at the end kwa watu wazee bone inaanza kukataa, na ndio unaona saa hii Vijana wengi, young mortician wanakuwa recruited into mortuary ndo to replace wale wazee. Unajua wazee pia wamesimama sana mpaka unapata at the end wako na shida through ile chemical bone pia imeanza kukataa. So vijana ye young ndo wanaanza kurusha sasa kwa hii industry. Ndio unaona ukienda kwa mortuary mingi, ukienda hata KU unapata kuna vijana young, kuna watu dem tu young, so wanarushwa rushwa kwa hii field juu sasa tuweze kureplace wazee. Juu kitambo watu walikuwa wanafanya kwa morgue walikuwa wazee, hii kwa vijana ni wazee sana. So upata sasa hii ndo wanaanza kufanya hivyo and yes, tunaweza kuwa tuna recruit vijana sana, so but the mental now hapo kwa mental nini juu ya vijana, unajua ni jamaa yangu, so unapata hapo pia kunahitajika kuwa like jinsi watakuwa wanasaidia vijana, yani kwa hiyo mambo depression inafai kuwa hapo iko juu sana. So wacha kwanza nimalize hii mambo ya physical. So pia kuna kuanga na effects of being affected by the magonjwa virus tofauti tofauti, sana sana when it comes to cadaver. Cadaver, unajua hizi ni mili unclaimed body, ambaye this unclaimed body sana sana huwa zinatumiwa kwa studies. So katika hiyo harakati ya kutreat them, unaweza kuwa bahati mbaya upate kuna virus fulani, bakteria fulani, so pia hapo kuna kuanga na risk ya kuwa infected nazo sana, yeah. And then kuna kuanga na social and cultural effect of working in a mortuary. Yeah. So we have mentally effect, physical and social. Now when it comes to social, inakuanga sana sana isolation, eh? Hey, hey. Isolation. I think nimepronounce poa. What do I mean? Yani unakuanga isolated from the society. People tend to view mortician kama like watu yuko normal, wasi wanatumia kitu. Kuna some culture, some tribe wana view kwamba hii kazi ni ya watu like the cursed one. So ukiambia wasi like unafanya kwa morgue, kwa wewe yuko normal, wewe uko vitu zako. Na isolation pia unapatanga inasumbua sana, hata juu hadi kwa family utakuwa isolated, watakuwa wanaona ai, wewe yuko normal. Sana sana inakuanga effect yake kubwa sana ni family. Juu family yako ikishajua unafanya kazi kwa mortuary, nani atakukaribia? Watakuwa like ai, wewe hapana, wewe yuko poa. And the second one kwa hiyo society, social and culture inakuanga pia ni relationship in the strain, yani due to job, unanipata? Yani utakuwa na strain relationship na family juu ya job ile unadu, uko depression, uko job unapata unaona hizi incident za vifo, so unapata hata wewe kwa ukiingia kwa family unaona bado kitu kikaa hiyo ikitokea, utakuwa mnaendanishana nao sana juu unapata wewe uko na stress zako pale job, maybe pia do si ati iko poa hivyo, job ni mingi, umefika kwa nyumba incident kaa hii pia unapata mortician huwa anakufiwa, na pia by the time amekufiwa it is rare sana upate hata community wako like watasympathize na wewe, so watakuwa like ah, huyu si anafanya kazi ya mochari, yeye ameshazoea na shida, so unapata wanakuisolate hivi. So isolation inakuanga sana sana kwa society, yeah. So hapo unapata those no, hiyo ndio kulingana saa hii unapata those are the main effect of working in mortuary, but sana sana mentally inasumbua, so inafai kuwa like watu wanafanya kwa morgue therapy ikuwe iko juu sana juu ya hii mental depression. Wewe kila saa unaona tu watu wakilia, wewe huoni watu wakicheka. Wewe kila saa uko una work kwa mochari peke yako, wewe kazi unabaki ukiongea na maiti, so unapata hapo zinakuanga na hiyo effect sana sana. Yes, I've been your host Elias the Mortician. Yeah. And this is Learn with Mortician. Ama vipi? Remember to subscribe, share and comment. Effect of learning, of working in a mortuary.
Adios.